Ule usiku wa tuzo za Trace Music Awards 2023 pale nchini Rwanda katika jiji la Kigali ulikuwa ni usiku wa kufana zaidi, ambapo umeweza kukutanisha mastaa kutoka pande mbalimbali za dunia. Wakati tuzo hizi zikiwa zinagawiwa pale, watu wengi sana waliweza kualikwa pale, lakini vile vile hata mastaa mbalimbali waliokuwa wakiwania vipengele mbalimbali waliweza kukutana pale, ambapo watu wengi wameweza kushuhudia love mbalimbali, yaani furaha iliyotanda baina ya wasanii mbalimbali ambao waliweza kufurahi pamoja kwenye ugawaji wa tuzo za Trace Music Awards, ambapo kulikuwa na vipengele tofauti tofauti kutoka pande mbalimbali za dunia, huku ukiunganisha Afrika Mashariki, bara la Afrika, hata nje ya nchi na mabara mengine pia wasanii mbalimbali wameweza kupata tuzo zao kutokana na vipengele ambavyo vilikuwa vimependekezwa kuweza kufanyiwa kazi kwa kupigiwa kura na kuweza kutangaza tuzo za washindi. Sasa stori kubwa kabisa ni kuhusiana na msanii wa muziki hapa nchini Tanzania ambaye ni Diamond Platnumz. Diamond bwana, hakuna asiyemfahamu kwa umahiri wake mkubwa kabisa wa kuimba, lakini vile vile hata kuweza kutumbuiza jukwaani. Sasa jana Diamond aliweza kuibuka na tuzo moja katika ugawaji wa tuzo zile baada ya kuibuka na tuzo ya msanii bora wa muziki hapa Afrika Mashariki baada ya kuweza kunyakua tuzo hiyo ambayo alikuwa kwenye vipengele na wasanii kama vile Zuchu, Khaligraph Jones, Nadia Mukami na wengine ambao walikuwa wakigombania kipengele hiko katika tuzo hiyo ya msanii bora wa muziki Afrika Mashariki. Sasa Diamond aliweza kunyakua tuzo hiyo, ambapo kwa upande wa Tanzania iliweza kuwakilishwa na Diamond mwenyewe, Zuchu, Juma Jux, huku mataifa mengine yakiwakilishwa na mastaa kama vile Davido, Rema, Yemi, Burna Boy, Fally Ipupa na kadhalika. Sasa Diamond kutoka Tanzania amepeperusha vyema kabisa bendera ya taifa la Tanzania baada ya kushinda tuzo hiyo kupitia kipengele cha msanii bora Afrika Mashariki. Lakini vile vile wasanii wengine wa tuzo hizo ni msanii bora Ufaransa na Ubelgiji ambaye ni Tais, lakini vile vile msanii bora Uingereza ambaye anaitwa Central Cee, msanii bora Caribbean amechukua msanii anaitwa Rushele Guillaume, lakini msanii bora ukanda wa bahari ya Hindi anaitwa Goulam kutoka Komoro, lakini msanii bora Brazil anaitwa Ludmilla, msanii bora Afrika Kaskazini anaitwa Dynasty kutoka Morocco, lakini vile vile msanii bora nchi za Kifaransa DDB kutoka Ivory Coast, lakini msanii bora wa Rwanda anaitwa Bruce Melodie. Mwingine ni msanii bora wa gospel Case Bloom kutoka Ivory Coast, msanii bora wa live Fally Ipupa kutoka DRC Congo, dansa bora anaitwa Robot Boy kutoka Afrika Kusini, lakini msanii aliyeleta mabadiliko anaitwa Mr Eazi kwa pale Nigeria. Mabadiliko ambayo ameyafanya ni kuweza kuibua vipaji mbalimbali kama vile Joe Boy na wengine wengi ambao wameweza kufanya hiti nyingi na kuweza kutoboa kimziki. Tuzo heshima imemwendea Two Face, lakini vile vile msanii bora wa kike Vivian Chididi kutoka Senegal, msanii bora wa kiume ulimwenguni Rema kutoka Nigeria, msanii ambaye ametengeneza hiti nyingi sana kwenye upande wa muziki barani Afrika. Lakini ukiachana na hiyo, kuna albamu bora ya mwaka ya Love Damini kwake Burna Boy mwenyewe kutoka pale Nigeria. Lakini vile vile tuzo ya msanii bora chipukizi Losevno Ravu kutoka Ivory Coast, wimbo bora wa kushirikiana Unavailable Davido na Musa Keys. Producer bora anaitwa Tam Siri kutoka Ivory Coast, lakini wimbo bora wa mwaka Calm Down wa Rema, na vile vile video bora ya mwaka ya Yemi Alade inaitwa Badi kutoka pale Nigeria. Sasa hizi ni baadhi ya tuzo ambazo zimeweza kunyakuliwa pale katika usiku wa Trace Music Awards katika jiji la Kigali pale nchini Rwanda. Sasa tuzo hizi bwana zimeweza kuleta heshima kubwa sana kwa hapa nchini Tanzania baada ya msanii wetu Diamond Platnumz kuweza kupeperusha bendera vema kabisa ya taifa letu la Tanzania, na hii ni chachu kwa wasanii wengine kuweza kufanya vizuri zaidi katika vipengele mbalimbali ambavyo watakuwa wanawania kupitia tuzo mbalimbali, na sio hivyo tu, bali hata kuongeza jitihada mbalimbali za kuweza kufanya muziki mzuri zaidi ili kuweza kuibua tuzo nyingi zaidi kutoka katika taifa letu la Tanzania. Sasa hii ni ZTV. Kwa taarifa nyingine nyingi zaidi, basi mtazamaji, na kusihi uweze kuwa karibu nasi, lakini vile vile usiache kusubscribe channel yetu, kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.